Haleluya, haleluya. Ni siku njema tena, ni wakati mzuri tena, ni wasaa mzuri Mungu amenipa kuweza kuwa na neno juu ya maisha yako, juu ya biashara yako, juu ya kazi yako, juu ya mahitaji yako. Somo letu linasema stay silent in the presence of Lord. Kae kwa utulivu, kwa utulivu kabisa kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu. Watu wengi wamekuwa na papara ya kupokea majibu yao. Watu wengi wamekuwa wanatamani ndani ya siku 2, siku 3 waweze kupokea majibu ya maisha yao, lakini mpango wa Mungu hauko hivyo. Mungu anapotaka kukubariki inabidi uwe mvumilivu na uwe na subira. Baraka za Mungu haziji kwa papara. Pipi papara siku hiyo hiyo umepokea? Hapana. Unaweza kujifunza kwa Ibrahim ambaye alikuwa amesubiri kumpata mtoto wake Isaka. Unaweza kujifunza kwa Yakobo, alisubiri kiasi kwamba akapitishwa gerezani. Yote hiyo kwa ajili ya kusubiri kupata baraka zake za kuwa mfalme, waziri mkuu. Unaweza kujifunza kwa Bikira Maria, alisubiri kuona Yesu Kristo na kuwa kweli Masia na kutendewa yale aliyoyatenda miujiza ndani ya kipindi chote hicho cha uvumilivu wa kusubiri utimilifu wa Yesu Kristo. Unaweza ukajifunza kwa mitume na manabii wengi ambao wamepitia season ama vipindi kama hivyo. Inawezekana unahitaji biashara yako kuinuliwa, unahitaji mtoto, unahitaji kazi, unahitaji kuona Mungu akikupeleka eneo fulani, lakini siku zinakwenda na bado unaona mambo hayatimii. Usikate tamaa. Mungu yuko kukusaidia, Mungu yupo kukuinua, Mungu yupo kubariki ndoa yako, Mungu yupo kubariki kazi ya mikono yako. Ni wakati umefika ambao utaenda kuona mkono wa Mungu endapo utakuwa na uvumilivu. Mungu anapenda uvumilivu. Watu wenye subira ndio wanakwenda kupokea. Watu wenye subira ndio wanakwenda kushinda. Subira yako isivunjike moyo. Lolote ambalo ulikuwa unalitegemea kutoka kwa Mungu, lolote ambalo ulikuwa unalitegemea Mungu akutendee, kuwa na uvumilivu, kuwa na subira, usimwache Yesu. Kaa na Yesu. Inawezekana ni mume wako amekuwa tatizo, inawezekana biashara yako haiendi vizuri, inawezekana ni mahusiano yako kwenye ndoa yamepinda, unaona kabisa hakuna amani. Inawezekana unahitaji mitaji ya biashara, unahitaji visa ya kusafiria, unahitaji kufikia hatua fulani, lakini unaona haifikiki kirahisi. Leo Mungu anakuambia kaa kwa kutulia, vumilia, subiri. Mungu wetu hakawii wala hachelewi. Jibu lako lipo mlangoni. Stay blessed. May God bless you. Stay silent in the presence of Lord. Be patient. Whatever you have, you plan or whatever you wish to have in your life, it is near on your door. But you be silent in the presence of God. Don't lose your faith. Still trust in Jesus Christ. Time is near. You will receive your miracle. May God bless you. Let's pray. Baba, kwa jina la Yesu ninawainua watoto wako, achilia baraka zako maishani mwao, achilia neema yako maishani mwao. Wanahitaji mengi, wana maono mengi ambayo hawajayatimiliza, lakini ninakusihi Mungu ukapate kuachilia neema kwa mama huyu, kwa baba huyu, kwa kaka huyu, kwa kijana huyu anayesikiliza hii voice clip. Nenda ukawatendee, nenda ukawashangaze, nenda ukakutana na mkono wako. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Ni Pastor Allen Peter, karibu sana.